Wapendwa, asubuhi ya leo tumepewa kutafakari neno la Mungu kutoka kitabu hiki cha Yoshua 24:17 hadi 18. Neno la Mungu kutoka kitabu hiki linatuonesha kuwa maisha yetu kila siku ni kama safari yenye njia nyingi, lakini katika maisha tunayoyaishi, kila hatua tunayoichukua inayo matokeo ya maamuzi na uchaguzi tunaofanya kila siku. Katika maandiko tunasoma Yoshua mtumishi wa Mungu anawakumbusha wana wa Israeli mambo makuu Mungu aliyowatendea wakati wanatembea kutoka nchi ya Misri katika utumwa, wakiwa wanakaribia nchi aliyowaahidia Mungu. Mungu anamtumia Yoshua kusema na wana wa Israeli kuwakumbusha mambo mawili tu, kwamba kuna maamuzi mnatakiwa kuyafanya baada ya Mungu kukufanyia yote, lakini mtachagua sasa ninyi kwa moyo wenu na kwa akili zenu. Mstari wa 17 tunaona Yoshua namna anapowakumbusha Mungu alivyowalinda wakiwa katika njia, Mungu alivyowapigania kuwafukuza hata wale maadui zao, Mungu alivyowapigania hata kuwalinda wakiwa wao hawajui kama wanalindwa na Mungu, lakini wanatumiwa ishara mbalimbali ambazo Mungu anazitumia katika safari yao ili kuhakikisha kwamba hata wale ambao waamini kwa neno waone zile ishara na waamini Mungu. Mstari wa 18 unaisha kwa kusema, basi kwa sababu hiyo na sisi tutamtumikia Bwana, maana yeye ndiye Mungu wetu. Hata sisi asubuhi ya leo, watu wa Mungu, Mungu ametutoa katika Misri nyingi sana katika maisha yetu. Tunazo Misri nyingi sana zimetufunga. Tunazo dhambi nyingi ambazo Mungu ametusamehe nazo. Mungu ametuponya katika magonjwa mbalimbali. Mungu anaendelea kutulinda hata katikati ya udhaifu tulio nao. Mungu anatulinda hata tukiwa hatujaomba. Mungu anatuvusha hata kabla hatujatamka neno lolote mbele yake. Mungu anatuvusha. Leo kwa neema ya Mungu tumepewa kutafakari kichwa kinachosema uchaguzi wa busara. Uchaguzi wa busara, unaweza kuwa unajiuliza kwa nini kanisa tunasimama na kuhamasisha au kufundisha au kuelimisha au kuelekeza juu ya uchaguzi wa busara. Uchaguzi wa busara ni uamuzi unaofanya kwa kuongozwa na neno la Mungu pamoja na Roho Mtakatifu, ukiwa na lengo moja tu la kumpendeza Mungu, ili uweze kuwa na maisha ya kiroho na maisha mazuri ya kimwili. Mungu alipomuumba mwanadamu amemtengeneza na kuweka ubongo wa mbele ambao unaitwa kwa lugha ile wanasema prefrontal cortex. Ili gamba la mbele la ubongo wa mwanadamu liko kwa ajili ya kufanya maamuzi. Maisha ya mwanadamu yametengenezwa kwa uchaguzi au maamuzi. Unaweza ukaamua ulale na mwili kweli ukalala. Unaweza ukaamua usije kanisani na ni kweli ikawa. Unaweza ukaamua usimtumikie Mungu na ni kweli tukasema huyu ni atheist, hana imani. Unaweza ukaamua kufanya kile ambapo ubongo wenyewe umekuamua. Lakini Mungu leo kupitia watumishi wake anaendelea kukukumbusha kuwa chagueni hivi leo ni nani mtakaye tumikia. Lakini unaweza ukakaa katika kutafakari kwamba ni kwa nini tufanye uchaguzi wa busara? Kwa nini? Maanake huko uchaguzi ambao si wa busara, lakini Wakristo tunaomkiri Yesu kwamba ni Bwana na Mwokozi wetu, tunaona kwamba tunachagua sawa sawa. Kwa nini tufanye uchaguzi wa busara, wana wa Mungu? Jambo la kwanza lililo kubwa, uko uchaguzi au maamuzi yanayoathiri hatima ya maisha yetu. Yako maamuzi tunayofanya yanaathiri hatima zetu. Ukifanya uchaguzi unaweza kwa kuweka karibu na mtu au kwa kuweka mbali. Unapofanya uchaguzi, kuna uchaguzi unaweza kwa kufanya uwe karibu na Mungu au uwe mbali, uwe karibu na familia yako au mbali, uwe karibu na rafiki mmoja au mwingine au mbali yake, kwa sababu umeamua kuambatana na mtu fulani au umeamua kuambatana na neno la Mungu. Kuna wengine wanajiondoa, wanasema huyu si wa kwetu kwa sababu yeye ni mtu wa kanisani. Ukisoma Kumbukumbu la Torati 30:19, Mungu anaonyesha namna ambapo anasema mbele yetu ameweka mauti Na uzima, baraka na laana. Lakini anakumbusha, anasema chagueni leo ni kipi unakichagua mahali pale, kuna mauti na uzima. Lakini Mungu alivyo na pendo la ajabu anamwambia kwamba chagueni uzima ili muwe hai, wewe na familia yako, wewe na uzao wako mpate kuwa hai. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunafanya uchaguzi wa busara kwa sababu tumeitwa kuishi maisha ya hekima, si kwa ujinga. Unaweza ukasema ni maneno yangu, lakini ukisoma Efeso 5:15 hadi 17 inasema, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali watu wenye hekima, kiukomboa wakati, kwa maana zama hizi ni za uovu. Mwisho anamalizia kwa kusema, kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali fahamuni mapenzi ya Mungu. Manake katika kuchagua kuna maamuzi utatakiwa kuyafanya kwa kuzingatia tu mapenzi ya Mungu. Wapendwa, maisha yetu ni mafupi sana chini ya jua hili. Tunatakiwa kufanya maamuzi au uchaguzi wa busara utakaotufanya sisi tuendelee kuwa na mahusiano mema na mazuri mbele za Mungu. Somo la leo litufundishe jambo kuu moja: kumtumikia Bwana kunalipa. Bwana Yesu asifiwe. Kumtumikia Mungu kunalipa. Kuna mwimbaji wa nyimbo za Injili anaitwa Joel Lwaga amesema kumtumikia Mungu ukiwa na Yesu inalipa. Bwana Yesu asifiwe. Manake ziko faida nyingi za kumtumikia Mungu hata ambazo sisi hatuwezi tukazinunua kwa gharama yoyote. Hivi ukihesabu hata hiyo oksijeni ambayo tunaipata kila siku, ukienda hospitali kwa masaa 12 au 24 unaweza ukalipa hata dola kadhaa. Lakini huko hapa tu unatoa na unaingiza oksijeni, unatoa kaboni unaingiza, unatembea. Kuna watu wamelipia magongo ya kutembea kwa gharama hata zaidi ya milioni. Kumtumikia Mungu unalipa. Iko faida ya kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Iko faida ya kufanya maamuzi ya kuambatana na wale ambao wanamfuata Mungu. Hata tukiwa katika hali ya majonzi, Mungu anakulipa sawasawa. Lakini kumtumikia Mungu kuna hakikisho la ulinzi. Bwana Yesu asifiwe. Katika Yoshua tunaona anasema akawalinda dhidi ya maadui zao. Wao walikuwa wana nguvu ya kuwapiga wale Wahiti, wale Waamori ambao walikuwa wanaingia nchini mwao, wanawateka, wanawakamata, wanakuwa mateka wao, si kwa sababu wanazo nguvu, ila Mungu anasema akawafanyia mateka. Kumbe katika safari uliyo nayo, Mungu ana namna ambavyo anakuvusha, Mungu ana namna ambavyo anakupigania, anakulinda usipate ajali. Unasafiri mikoa na mikoa, unarudi, unaenda na kurudi. Kumbe ni Mungu anayekunusuru. Unafanya maamuzi ambayo ni mazuri, unafurahia. Kuna siku unasema sasa ninastarehe kwa sababu nimefanya vema katika mtihani wangu. Kumbe ni Mungu aliyekuvusha. Hivyo wapendwa wa Kristo, asubuhi ya leo tujue kumtumikia Mungu kunalipa. Inawezekana kusikulipe kwa sababu wewe hujaona, lakini Mungu analipa sawasawa na vile ulivyomtendea. Neno la Mungu linaendelea kutukumbusha kuwa ukimtumikia Mungu usigeuke nyuma. Maana Yoshua anapokuja kusema kwamba chagueni hivi leo ni nani mtakayemtumikia, ni ishara ya kuonyesha kwamba hawa watu walikuwa wanaweza kugeuka nyuma, wakawa na miungu ya kigeni. Siku hizi iko miungu mingi ya kigeni ambayo imeingia katika kanisa na inajikuta inaliteka kanisa. Siku hizi kuna mungu wa simu. Simu imegeuka kuwa ni mungu kwa sababu inachukua 75% ya maisha ya mwanadamu. Kuna mtu anaweza akakwambia sijisikii vizuri, kwa sababu gani? Mfukoni hana simu. Lakini siku hizi kuna namna ambapo kazi zimetuweka bize, tumeacha hata na kusali. Mwingine amefikia hatua mpaka anaandika hata sala, anaweka pale ukutani, anamwambia Mungu wangu soma tu kama jana. Tuko bize. Chagueni hivi leo ni nani mtakayemtumikia. Bwana Mungu anapoendelea kutuonesha kwamba atawafukuza hata maadui zetu tusiokuwa tunawajua. Wako watu wengi wanacheka, wanafurahi. Wako watu wanaitwa wajumbe, wanakuchekea tu, lakini wakifanya maamuzi, wakifanya uchaguzi sasa unakuja kushangaa. Lakini Mungu ana moyo wa wajumbe. Mungu anatupenda jinsi tulivyo na Mungu anatusaidia sisi tulivyo.
Kwa hiyo tukumbuke kumtumikia Mungu kuna faida, wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Nipende kusema kwamba uchaguzi wa busara unatokana na kumbukumbu za uaminifu wa Mungu na kutambua ushindi wake katika maisha yetu. Nakumbuka nilipokuwa mdogo, kuna wimbo tulikuwa tunaimba wa kutukumbusha sisi watoto pamoja na familia kwamba walikuwa wanaimba kwamba baba na mama akiniacha, baba na mama wakiniacha, baba na mama wakiniacha, sitarudi, sitarudi mimi. Amini kwamba umefanya uchaguzi wa busara kumtumikia Mungu, ili Mungu aweze kujiinua kupitia wewe na Mungu aweze kujiinua kupitia familia yako, ili neno la Bwana likawe kweli na likawe taa ya maisha yetu. Mungu atubariki sisi sote sasa na siku zote. Amen. Ee Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa wokovu na ulinzi wako. Tunakiri kwamba ushindi wetu unatoka kwako. Tusaidie tuwe na uchaguzi wenye busara katika maisha yetu, ili tuweze kuondoa vikwazo vinavyochukua nafasi yako katika maisha yetu. Wewe umetuagiza tuelekeze moyo wetu tukutumikie wewe, kwa sababu wewe ni mweza wa yote. Tunakukiri wewe daima kwamba wewe ndiwe mwanzo na mwisho katika maisha yetu na katika chaguzi zetu. Tunakiri leo kwamba mimi na nyumba yangu tutamtumikia Mungu katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amen. Shirika